Info Channel. Subscribe now.
Entertainment FM Radio kupitia kipindi chake cha JAHAZI kwenye kipengele cha Mastori ya Town kilichorushwa hewani kati ya saa 10 jioni na saa 1 usiku kinatuhumiwa kukiuka kanuni za huduma za utangazaji maudhui za mwaka 2005 kwa kujadili habari zinazohusu uhusiano wa kimapenzi kati ya msanii wa muziki aitwaye Diamond Platnumz na Hamisa Mobetto. Katika kipindi hicho, watangazaji wa kipindi hicho walisikika wakitoa lugha za kuwadhalilisha wanawake na kuwahamasisha kuwa suala la kufumaniwa kwa mwanaume ni sifa. Mmoja kati ya watangazaji wake, Bwana Ephraim Kibonde, alisikika akishabikia na kutamka kwa wasikilizaji kuwa kama hutaki yeye azae na Hamisa Mobetto, je, unataka azae na mama yako? Hii ni kinyume na kanuni za utangazaji maudhui za mwaka 2005 namba 5 kifungu kidogo cha C, D, E, F, G, H na kifungu cha 6 kifungu kidogo cha 3. Yafuatayo ni baadhi ya maneno yaliyotamkwa na watangazaji katika kipindi cha JAHAZI, na nukuu sehemu ya maneno yenyewe. Oh, kaenda guest na shetani. Ukikutana na Hamisa pale shetani ni lazima, na ukitoka kwa Hamisa unajipigia makofi. Mimi nakumbuka kama mzee mmoja amekufa anaitwa Ditopile. Walimfuata siku moja wakamwambia, mzee umefumaniwa. Akawaambia, ninyi vipi? Kufumaniwa kwetu sifa, maanake ndiyo mtoto wa kiume. Umezaa na nani? Hamisa Mobetto. Sasa ungetaka nizae na mama yako? Mwisho wa kunukuu. Tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka huu, kituo cha Clouds Entertainment FM Radio kupitia kipindi chake cha XXL kwenye kipengele cha You Heard kilichorushwa hewani kati ya saa 7 mchana na saa 10 jioni kinatuhumiwa kukiuka kanuni za huduma za utangazaji maudhui za mwaka 2005 kwa kutangaza maudhui yanayohusu masuala binafsi ya mtu na kuingilia faragha ya mtu binafsi. Mhojiwa wa kipindi hicho alitamka hadharani kwamba asingependa kurekodiwa, lakini mtangazaji alimrekodi na kuweka mahojiano yake hewani. Hii ni kinyume na kanuni za huduma za utangazaji maudhui za mwaka 2005 namba 9 kipengele kidogo cha kwanza. Mtangazaji wa kipindi Bwana Sudi Brown, ambaye alikuwa ni mtangazaji wa hicho kipindi cha You Heard, aliendelea kutamka baadhi ya maneno yafuatayo. Mtangazaji: ndugu yako hapa kwema? Mhojiwa: kwema huko, ndugu yako nani? Mtangazaji: ndugu yako Sudi Brown hapa. Mhojiwa: Sudi Brown, unataka nini Sudi? Mtafute Hamisa Sudi. Mtangazaji: hapatikani, na wewe ndiyo msemaji mkuu wa familia. Mhojiwa: aliyekuambia msemaji mkuu ni nani? Na hapo usikute unanirekodi kama ulivyonirekodi hospitali. Uliniambia unirekodi, kumbe nilijua kabisa ni wewe Shilawadu. Mtangazaji: yani hifadhiwa kabisa yani? Mhojiwa: yani Sudi, nasikia unanirekodi na nikisikia kwenye kipindi chako dash dash. Mtangazaji: ah, sikurekodi mamangu. Mwisho wa mahojiano. Katika shauri jingine, tarehe 24 mwezi wa 7 mwaka huu wa 2017, kituo cha Clouds Entertainment FM Radio kupitia kipindi chake cha JAHAZI Kipengele cha Najua Wajua kilichorushwa hewani kati ya saa 10 jioni na saa 1 usiku kinatuhumiwa kukiuka kanuni za huduma za utangazaji maudhui za mwaka 2005 kwa kutangaza maudhui kuhusu wanaume wanaojichua, kwa Kiingereza masturbation. Watangazaji wa kituo hicho walijadili na kushabikia taarifa za tafiti ambazo hazikutangazwa ni za mwaka gani na za taasisi gani iliyofanya tafiti hiyo, kuwa vitu vinavyosaidia kupunguza msongo wa mawazo ni pamoja na kujichua. Watangazaji walisikika wakishabikia kitendo cha kujichua katika muda ambao watoto ni sehemu kubwa ya wasikilizaji wa kipindi, kinyume na maadili ya Kitanzania na kanuni za huduma za utangazaji namba 5 kifungu kidogo cha C, D, E, F, G, H na kifungu cha 6 kifungu kidogo cha 3. Mtangazaji wa kipindi aliendelea kutamka maneno kama ifuatavyo, na nukuu sehemu ya kipindi hicho: vitu vinavyosaidia kupunguza msongo wa mawazo ni vingi sana. Kusaidia kupunguza msongo wa mawazo na kuipoza akili ni vingi vingi sana. Vinavyotajwa kwa kuwa havina athari ni pamoja na kucheza muziki, kusikiliza muziki, kuimba muziki na kujichua, kwa Kiingereza wanaita masturbation. Mwisho wa kunukuu. Wito kufika mbele ya kamati ya maudhui. Tarehe 26 mwezi wa 10 na tarehe 31 mwezi wa 10, uongozi wa kituo cha Clouds Entertainment FM Radio uliitwa mbele ya kamati ya maudhui kwa ajili ya kutoa utetezi wao kwa nini wasichukuliwe hatua za kisheria kutokana na tuhuma za kukiuka kanuni za huduma za utangazaji zilizotajwa hapo juu. Kanuni hizo kwa mujibu wa tafsiri ya kamati, kanuni hizo zimeandikwa Kiingereza lakini kamati imezitafsiri kwa Kiswahili. Ili kifungu cha 5 C, kila mwenye leseni ya utoaji huduma za utangazaji lazima ahakikishe kuwa vipindi vyake vinazingatia ubora wa vipindi pamoja na staha. D, maadili, vinazingatia maadili ya umma. E, vinaepuka kuingilia mwenendo katika maisha binafsi ya watu. F, kutoharibu au kutochafua sifa za watu. G, kuhakikisha inawalinda na kuwaepusha watoto kuiga tabia mbaya. H, kuhakikisha havileti uchochezi wala kujenga chuki kwa mtu au kundi la watu kwa misingi ya ukabila, rangi, jinsia, dini au ulemavu. Kifungu cha 6 kifungu kidogo cha 3 inasomeka kama ifuatavyo: kila mwenye leseni anatakiwa ahakikishe kuwa katika kutangaza vipindi vya matukio na makala ambapo masuala yanayohusu umma yanapojadiliwa, jitihada zifanyike kwa pande zote kutoa habari kwa ufasaha na uhakika. Kifungu cha 9 kifungu kidogo cha kwanza kinasomeka: mwenye leseni hatakiwi kutangaza mambo yanayohusu watu binafsi au masuala binafsi au ambayo yanaingilia faragha ya mtu binafsi, isipokuwa pale ambapo italazimika kwa maslahi ya umma mambo hayo yatangazwa. Kifungu cha 15C, kila mwenye leseni ya utoaji huduma za utangazaji lazima ahakikishe kuwa vipindi vyake vinaepuka matangazo ambayo ni ya kufuru katika jamii na azingatie unyeti wa imani za kidini na utamaduni katika jamii. Tulipata fursa ya kusikiliza CD ya vipindi hivyo, kipindi cha XXL na JAHAZI. Kamati ya maudhui na uongozi wa Clouds Entertainment FM Radio walisikiliza vipindi vya XXL na JAHAZI ili kujiridhisha kama maudhui ya vipindi hivyo na uwasilishaji wake yalikiuka kanuni za utangazaji au la. Baada ya kusikiliza Vipindi hivyo, uongozi wa Clouds Entertainment FM ulitoa maelezo yake ya kujitetea. Uongozi wa Clouds Entertainment FM Radio ulitoa maelezo ya utetezi wake kwa kipindi cha XXL kama ifuatavyo. 1. Uongozi wa Clouds Entertainment FM Radio ulianza kutoa utetezi wao kwa kusema kwamba moja ya kazi ya chombo cha utangazaji cha habari ni kuibua, kukosoa na kuelimisha, na kwamba pamoja na maneno ambayo yamesikika kwa mhojiwa akisema asirekodiwe, kuna wakati ambapo baadhi ya familia zinakuja kutaka taarifa zao zitolewe kwenye kipindi ili kuwasaidia katika tatizo hilo. Mwendeshaji wa kipindi alipata taarifa kutoka kwa mwanafamilia kwa sababu yule mtoto alishakataliwa na baba yake. Pili, Clouds Entertainment FM Radio waliendelea kusema kuwa baada ya kipindi kwenda hewani, baba wa mtoto alikuja kwenye kituo chao na kukiri kwamba mtoto ni wake na alikuwa tayari kumhudumia. Alisema kipindi cha XXL kilitimiza wajibu wake wa kuliibua hilo jambo na kumfanya mhusika ambaye alikuwa analalamikiwa mara ya kwanza kumkubali mtoto na kuahidi kumhudumia ipasavyo. Clouds Entertainment FM Radio waliendelea kusema kuwa baada ya hicho kipindi, familia ilimuita mwandaaji wa kipindi katika sherehe ya mtoto na kuonyesha kuwa hakukuwa na nia mbaya kati ya familia na mwandaaji wa kipindi. Tatu, uongozi wa Clouds Entertainment FM Radio ulisema kwamba Diamond alikuwa na uhusiano na Hamisa kwa miaka 9 na baadaye Hamisa alipata mtoto, lakini Diamond alitaka kumkataa. Familia ya Hamisa ilitaka taarifa zijulikane kwamba Diamond anahusika na mtoto huyo. Taarifa zenyewe zililetwa kwa Sudi Brown kutoka kwa wanafamilia, na katika uwasilishaji wa taarifa, familia ya Hamisa haikutaka kujulikana kuwa ni chanzo cha taarifa hizo zilizokuwa zikitolewa. Bwana Sudi Brown aliendelea kusema kuwa jukumu lake lilikuwa kutoa taarifa na kwa upande mwingine ni kuificha familia isionekane kuwa ilihusika katika kutoa taarifa hizo. Nne, Bwana Sudi Brown aliendelea kutoa utetezi wake kwa kusema kuwa taarifa hizo ziliendana na picha za faragha ambazo zilitolewa na Hamisa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha uhusiano kati ya Hamisa na Diamond. Alisema kwamba alikuwa na jukumu la kuibua swala hili ili Diamond akubali kuwa mtoto ni wake. Alisisitiza kuwa mahojiano hayo hayakuwa ya kwanza na kwamba amefanya mahojiano ya namna hiyo mara 5 ikiwa ni pamoja na Mama Hamisa na familia. Vile vile familia ya Hamisa ilikuwa ikimualika Sudi Brown katika sherehe mbalimbali za kifamilia na zile zilizokuwa zinamhusu mtoto. Tano, Clouds Entertainment FM Radio waliendelea kusema kuwa kituo chao kinahusika na masuala ya burudani, lakini kwa bahati mbaya burudani hizo zinaendeshwa kwa mfumo wa kutengeneza tukio kwenye redio ili msanii apate umaarufu. Alisema kwamba taarifa nyingi wanazozirusha kwenye kipindi chao zinatoka kwa wahusika ambao ni wasanii wasiotaka kujulikana kuwa wenyewe ndio wametoa hizo taarifa. Sita, Clouds Entertainment FM Radio waliendelea kusema kuwa kipindi cha XXL kina zaidi ya miaka 9 na kumbukumbu zinaonyesha hii ni mara ya pili kuitwa mbele ya kamati ya maudhui. Walisema kwamba wanajifunza na pale kunapoonekana kuna makosa wanaomba radhi kutokana na kipindi na watajitahidi kufuata taaluma kwa kuwa watangazaji wengi ni wanataaluma. Saba na mwisho, Clouds Entertainment FM Radio waliendelea kutoa utetezi kwamba nia ya kituo chao ilikuwa ni njema Lakini inawezekana walikiuka kanuni bila kujua na waliomba radhi na kusema kwamba wataendelea kufuata kanuni na weledi katika utangazaji. Maelezo ya utetezi wa Clouds Entertainment FM Radio kwa kipindi cha JAHAZI. Uongozi wa Clouds Entertainment FM Radio ulitoa maelezo ya utetezi wake kwa kipindi cha JAHAZI kama ifuatavyo. 1. Clouds Entertainment FM Radio walitoa utetezi wao kwa kusema kuwa kituo chao kimekuwa katika sekta ya utangazaji kwa miaka 19 hadi sasa na kwamba Bwana Ephraim Kibonde ameshafanya makosa mara nyingi na kupewa onyo pamoja na kukatwa mshahara mara nyingi. Mkurugenzi wa kituo hicho alisema kuwa katika kosa hili Bwana Kibonde amepewa onyo la mwisho na endapo hatabadilika katika utendaji wake watamsimamisha na kutafuta mtangazaji mwingine. Pili, mkurugenzi wa Clouds Entertainment FM Radio aliomba radhi na kusema maneno yafuatayo, na nukuu sehemu ya maneno yake: Sisi kama kampuni hatuna utetezi mwingine zaidi ya kuomba radhi. Tumekosea, lakini tumekaa na ninyi vizuri kwa zaidi ya miaka 19, na kwa Kibonde amekwisha pewa warning ya mwisho, na hiki ni kikao cha mwisho sisi kuja kama Kibonde atakuwa amekosea. Mwisho wa kunukuu. Majumuisho ya utetezi. Katika kujumuisha utetezi wake kwenye kipindi cha XXL na JAHAZI, uongozi wa Clouds Entertainment FM Radio walikiri kosa kwa kusema yafuatayo, na nukuu: Inawezekana katika kutekeleza nia njema hiyo kwa ajili ya jamii yetu tukawa tumekiuka kanuni. Tunaomba radhi. Itoshe kusema tunaomba radhi, na kamati itakapokaa na kujadili hili jambo tunaomba radhi na tutajitahidi sana kuhakikisha tunazingatia kanuni, maana wengi hapa ni wanataaluma. Mwisho wa kunukuu. Entertainment FM Radio katika kuhitimisha utetezi wake kuhusu kipindi cha JAHAZI alisema maneno yafuatayo, na mnukuu: Sisi ni vijana na mara nyingine vijana wanakosea, lakini tumejaribu training, kwa hiyo mimi sina utetezi mwingine zaidi ya kuomba radhi. Mwisho wa kunukuu. Tathmini ya kamati. Baada ya kusikiliza kipindi na maelezo ya utetezi yaliyotolewa na uongozi wa Clouds Entertainment FM Radio, kamati imebaini mambo yafuatayo. 1. Maudhui kuhusu maudhui ya kipindi na usimamizi. Kipindi kimekiuka maadili na kanuni za utangazaji. 2. Kipindi cha XXL kimeingilia masuala binafsi ya watu bila ridhaa yao. 3. Kipindi cha XXL kilikosa weledi katika maandalizi na utangazaji wake. 4. Kipindi cha JAHAZI kimetangaza maudhui yenye kuharibu tabia ya watoto kwa kujadili mambo ya kujichua na ufanyaji wa ngono. 5. Kipindi cha JAHAZI kinapotosha jamii kwamba kufanya vitendo vya kujichua kwa wanaume kunaondoa msongo wa mawazo. Na 6. Kipindi cha JAHAZI kilimdhalilisha mwanamke na kutoa matusi hadharani. Kanuni za huduma za utangazaji zilizokiukwa. Kinachohusu kila mwenye leseni ya utoaji huduma za utangazaji lazima ahakikishe kuwa vipindi vyake vinazingatia ubora pamoja na staha, maadili ya jamii, kuepuka kuingilia faragha au maisha binafsi, kutoharibu au kutochafua sifa za watu, kuwalinda na kuwaepusha watoto kuiga tabia mbaya. Kuhusu ubora wa kipindi pamoja na staha, mtangazaji wa kipindi hakuzingatia ubora pamoja na staha ya kipindi kwa kuruhusu majadiliano na mizaha kuhusu vitendo vya kujichua kwa wanaume.
Kuhusu kuzingatia maadili ya jamii. Kitendo cha kutangaza mahojiano kuhusu ufanyaji mapenzi na wanawake wengi huku wakimhusisha marehemu Ditopile ni kinyume na maadili yetu. Kuhusu kuepuka kuingilia faragha au masuala binafsi. Mtangazaji wa kipindi cha XXL alionyesha dhahiri kuingilia masuala binafsi ya mama wa Hamisa Mobetto bila kujali ombi la mama huyo kwamba asirekodiwe. Kuhusu kutoharibu au kutochafua sifa za watu. Mtangazaji wa kipindi cha JAHAZI alionyesha wazi wazi kuchafua sifa za marehemu Ditopile na vile vile kutukana matusi ya wazi bila kujali maadili ya Mtanzania. Kifungu cha 6 kifungu kidogo cha 3 kinachosomeka: kila mwenye leseni anatakiwa ahakikishe kuwa katika kutangaza vipindi vya matukio na makala ambapo masuala yanayohusu umma yanapojadiliwa, jitihada zifanyike kwa pande zote kutoa habari kwa ufasaha na uhakika. Kamati imeona kwamba kipindi cha JAHAZI hakikuzingatia unyeti wa suala la kujichua na madhara yanayoweza kutokea katika jamii kwa kujadili bila ya kuwa na mtaalamu wa masuala ya afya ili kuonyesha madhara yanayozungumzwa. Kifungu cha 9 kifungu kidogo cha kwanza kinasomeka kuwa mwenye leseni hatakiwi kutangaza mambo yanayohusu watu binafsi au masuala binafsi au ambayo yanaingilia faragha ya mtu binafsi isipokuwa pale ambapo italazimika kwa maslahi ya umma mambo hayo yatangazwe. Kutotangaza masuala yanayoingilia faragha ya mtu. Kamati imeona kwamba kipindi cha XXL kilitangaza wazi mahojiano kuhusu mama wa Hamisa Mobetto bila ridhaa yake kutokana na sauti ya mama huyo kusikika kwamba hakupenda sauti yake irekodiwe kwenye kipindi, lakini mtangazaji alirusha sauti hiyo na kutozingatia weledi na kanuni katika kutoa taarifa. Baada ya tathmini hiyo, kamati hatimaye ilifikia uamuzi. Na sasa ningependa kusoma uamuzi wa kamati. Baada ya kusikiliza na kutafakari kwa kina maelezo ya utetezi yaliyotolewa na uongozi wa Clouds Entertainment FM Radio, kamati ya maudhui imeridhika kuwa vipindi vya XXL na JAHAZI vilikiuka kanuni zifuatazo za huduma za utangazaji maudhui za mwaka 2005 namba 5C, D, E, F, G na H na kifungu cha 6 kifungu kidogo cha 3 na kifungu cha 9 kifungu kidogo cha kwanza kama ilivyoelezwa katika tathmini hapo juu. Hivyo kamati ya maudhui inaamua yafuatayo. 1. Clouds Entertainment FM Radio wanatakiwa kuwaomba radhi wasikilizaji wao na wananchi kwa jumla kwa siku 3 mfululizo katika kipindi cha JAHAZI cha saa 11 jioni kuanzia tarehe ya leo kwa kutangaza habari za uongo na upotoshaji. Pili, Clouds Entertainment FM Radio inatozwa faini ya shilingi za Kitanzania milioni 5 kwa kosa la ukiukaji wa maudhui wa kanuni za utangazaji kwenye kipindi cha JAHAZI kipengele cha Mastori ya Town. Pili, Clouds Entertainment FM inatozwa shilingi za Kitanzania milioni 5 nyingine kwa kosa la ukiukaji wa kanuni kwenye kipindi hicho hicho cha JAHAZI katika kipengele cha Najua Wajua. Tatu, kwa kosa la ukiukaji wa kanuni katika kipindi cha XXL, Clouds Entertainment FM Radio wanatozwa shilingi za Tanzania milioni 2. Kwa hiyo kwa makosa yote matatu kwa ujumla wake Clouds Entertainment FM Radio wanatozwa shilingi za Kitanzania milioni 12. Faini hii inapaswa kulipwa ndani ya siku 30 Kuanzia leo ambapo uamuzi huu unasomwa. Clouds Entertainment FM Radio inapewa onyo kali na vile vile kamati ya maudhui inauagiza uongozi wa kituo kuchukua hatua za kinidhamu kwa watangazaji wote wanaokiuka kanuni na maadili ya utangazaji. Uamuzi huu umetolewa na kusomwa leo na kwamba haki ya kukata rufaa dhidi ya uamuzi huu kwenye Baraza la Ushindani wa Haki Kibiashara, yani the Fair Competition Tribunal, iko wazi ndani ya siku 30 kuanzia leo. Clouds Entertainment FM Radio. Na nakala nyingine, na nakala mbili. Moja inahusu desturi ya tauni. Basi nafikiri ni mwisho wa shughuli yetu ya leo.
Gangana Info Channel, subscribe now.